Juma karimu kwa wanamichezo wote. Naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Karibu tuweze kuzungumza na kujimwamwaya kwenye anga la kimichezo na semaji la mabingwa watetezi, mabingwa wa nchi Simba Sports Club, Ahmed Simba bin Ali. Nimepatia hivi eh?
Ah, uko sawa sawa.
Ahmed Simba
bin Ali.
Mambo vipi?
Bana, mambo safi, sijui yeye.
Misafi, mmeingia usiku usiku Morogoro, mkutaka watu wapokee wengi?
Hapana, ilikuwa lazima jana tufanye mazoezi uwanjani kwetu Mo Arena, na baada ya mazoezi ndio tukaianza safari. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufike usiku.
MtibwaSugar mmewaangalia kwa jicho gani katika maandalizi yenu, ikiwa ni timu ambayo imeshinda mechi mbili pekee lakini ina jinadi kuliko maelezo?
Unajua bana, mgonjwa akiwa anataka kufa anaagiza vyakula vingi sana. Ndio MtibwaSugar, timu ambayo imeshinda mechi mbili pekee katika mechi 12 imeshinda mechi mbili. Tena imemfunga kibonde wa ligi Biashara, kwa sababu Biashara ni kibonde no doubt, kwa sababu ndo anaburuza mkia, yeye ndo kamfunga huyo peke yake. Lakini pia amemfunga na Coastal Union, Coast yenyewe ya hivyo hivyo, umeona bana. Unashangaa inatoa wapi confidence ya kusema inaitaka Simba, unashangaa. Lakini ni kawaida mara kadhaa timu ndogo zikicheza dhidi ya timu kubwa huwa wanajichaji, huwa wanajiboost, kuna morali huwa wanajipa na wanaingia wanacheza kwa nguvu sana. Ni kawaida ndo hapo ndiko ambapo Mtibwa wanajivunia, lakini mwisho wa siku kudra haizidi uwezo. Ubora wetu Simba Sports ndio ambao utakaoamua mchezo huo, pamoja na udhaifu wao wote huo ambao Mtibwa wanao wa kushinda mechi mbili pekee katika 12. Lakini bado tunawaheshimu, bado tunaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mtu akipania anakuwa ni zaidi ya mbogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kupambana nao na tuko tayari kuwafundisha kazi.
Kuna historia hapa, dakika 35 pekee zilitosha ndani ya mwaka 1998 1999 msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Zilitosha pekee dakika 35 kwa mashabiki wa Simba kufanya vurugu, kwa sababu walifungwa magoli matatu pale pale katika uwanja wa Manungu Turiani. Tatu, narudia tena tatu, mlikula wana Msimbazi. Wapo wanaokiri kwamba historia inaweza ikaandikwa upya ikajirudia.
Historia ya kuvunja mechi ama ya kula tatu,
mkala tatu na mkavunja mechi.
Nenda kapitie takwimu za miaka hivi karibuni, kama utakuta Mtibwa imewahi kushinda magoli matatu kwenye mechi moja. Mara yao ya mwisho walishinda magoli mengi ni kwenye mchezo wa playoff. Lakini kwenye ligi kushinda magoli matatu MtibwaSugar si chini ya miaka miwili hawajawahi kupata magoli matatu. Yes, miaka hiyo ya 99 Mtibwa alikuwa na timu nzuri na ndio maana wakachukua ubingwa 99, wakachukua ubingwa mwaka 2000 back to back, na wanaingia kwenye kundi la mabingwa wa kihistoria. Kwa hiyo kwa kipindi kile tunakubali tulikuwa dhaifu, Mtibwa walikuwa bora na ndio maana wakachukua ubingwa. Lakini miaka mingi imepita hapo, Mtibwa amepitia vipindi vingi vigumu, ikiwemo kucheza playoff, ikiwemo kutaka kushuka daraja. Sasa Mtibwa hiyo ambayo imecheza playoff, Mtibwa hiyo ambayo imetaka kushuka daraja, Mtibwa hiyo ambayo msimu huu peke yake ishabadilisha makocha kama watatu hivi, tafsiri yake ni kwamba haiko sawa sawa. Tafsiri yake ni kwamba haiko vizuri. Wana bahati mbaya, wanakosa wale quality players ambao walikuwa nao nyakati za nyuma. Kwa hiyo niseme tu kwamba historia hiyo ipo, wana haki ya kujivunia nayo, lakini haitawasaidia chochote Januari 22.
Semaji, hamtraini kabisa katika uwanja wa Manungu, mna train leo jioni katika uwanja mwingine kabisa. Unadhani kesho mkifika uwanjani hamtakuwa wageni kiasi hiko kikasababisha labda athari nyingine za kutozoea uwanja?
Hapana, mpaka tumefikia maamuzi ya kukaa Morogoro mjini na twende Manungu siku ya mchezo, tumejiridhisha kwamba hakuna kitakachoharibika. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji matured, ina wachezaji ambao hawana excuse yoyote, wamezoea hali zote.
Mchezaji ambaye amecheza Cairo International Stadium ashinde Manungu, my brother. Mchezaji ambaye amecheza viwanja vikubwa vikubwa, Stade Matiz, TP Mazembe, mchezaji anacheza AS Vita Club, aje apate mashaka na Manungu. Kwa hiyo kwa ukubwa wa wachezaji wetu, kwa ubora wa wachezaji wetu, hatuna mashaka. Hata tukiingia Manungu bado dakika 10 kabla mchezo tuko tayari kuonyesha mchezo mzuri.
Wanasema kiazi kimeliwa Mbeya, juisi ya miwa inaliwa hapa. Mnapigwa kiazi cha 1-0 na Paul Nonga na mnakuja kunyweshwa juisi hapa mkoani Morogoro. Hili mliweka kichwani?
Tumefungwa na Mbeya City na hii ndo shida ya mkubwa kupigwa na mdogo. Unajua dunia mpaka hii leo bado inakumbuka kisa cha Daudi na Goliati. Ni kwa sababu tu Daudi alikuwa mdogo afu akampiga Goliati ambaye alikuwa mkubwa. Laiti kama Goliati angempiga Daudi isingekuwa story kubwa mpaka ya hii leo. Mbeya City mpaka hii leo imekuwa historia kubwa kwa sababu ni katimu kadogo kamefunga timu kubwa, na hilo ndo kosa kubwa ambalo tumelifanya. Ukisharuhusu kupigwa na mtoto mdogo, basi kubali akucheke mwaka mzima. Sasa Mtibwa sisi kipigo chetu na Mbeya City hakiwahusu hata kidogo, hata kidogo hakiwahusu. Tulifungwa kutokana na makosa yetu, tukafungwa kutokana na ubora wa Mbeya City. Wao haiwahusu, wao tukaumane nao sisi wenyewe. Kihimbwa aje atufunge sisi, Boban Zirintusa aje atufunge sisi, Rifat Hamisi Msuya aje atufunge sisi, Ismail Aidan Mehesa aje atufunge sisi, Hamadi Hilika aje atufunge sisi. Wasitembelee nyota ya Paul Nonga, haiwahusu.
Wanasema mbwa kumng'ata mtu wala sio habari, imezoeleka hiyo, lakini mtu kumng'ata mbwa ndo habari yenyewe. Kesho tutegemee habari kubwa au habari ndogo? Habari kubwa nyinyi mkifungwa.
Tunatamani na tungependa Mtibwa tumpige nyingi. Yes, Mtibwa tukimfunga moja dunia haitoshtuka. Tungempiga nyingi kama za msimu uliopita pale kwa Mkapa zile 5, ili watu wakakumbuka kwamba kumbe yule ni Simba Sports, kwa sababu design kama wameanza kutuzoea vibaya hivi.
Kuna wachezaji ambao wamecheza Simba Sports Club kwa muda mrefu, nikimzungumzia Said Hamis bin Juma Ndemla, nikimzungumzia Ibrahim Ame, nikimzungumzia pia Abdi Kasim Abdi Banda. Hawa wote wanaifahamu vizuri Simba kwa kuwa wamelelewa na Simba na wamecheza Simba. Inaweza ikawa faida kwa MtibwaSugar kuwatumia katika mchezo wa kesho. Mmejipangaje? Mwalimu amewaambiaje labda hawa vijana ambao wapo hapa kwenda kukabiliana nao? Wanasema zimwe likujualo halikule likakwisha.
Ni kweli wanatujua, tunawajua. Inaweza ikawa faida kwao ama hasara kwao. Good enough ni kwamba sisi tunawajua zaidi na ndio maana tukawatoa. Tutakwenda kukabiliana, sina hao watatu tu bali na timu nzima. Tunachokitengeneza kwenye timu yetu ni mfumo wa timu nzima kwenda kuidhibiti Mtibwa na kuifunga Mtibwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunachojiandaa nacho ni Mtibwa nzima, kuanzia kwa Shaban Kado mpaka kwa mtu wa mwisho kabisa kwenye eneo la ushambuliaji, kuanzia kwenye benchi la ufundi na benchi la ufundi jipya yuko mtaalam Salum Mayanga pale Morogoro amerudi nyumbani, amerudi kufanya kazi ya nyumbani.
Mtoto wa Morogoro
Mechi yake ya kwanza amepata sare, basi tunamkaribisha na mechi ya pili ya kipigo insha Allah, tuko tayari.
Anakosekana Kibu Dennis na Jonas Mkude, wote hawa katika kikosi cha kwanza. Semaji, mnakwenda na mbinu gani tena za utofauti kwa kuwa wale ambao tumewazoea hawapo?
Yes, kwenye eneo la Jonas Mkude wako watu wengine wengi. Kanuti anaweza karudi chini, tuko na Muzamiru Yasin, na Muzamiru Yasin kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4 anarejea Manungu. Yes, tulimtoa Manungu tukamleta mjini. Lakini pia Edward Erasto Nyoni amesha recover, yuko vizuri, anaweza akaziba chini. Kwa hiyo kwenye eneo la Mkude hatuna wasiwasi hata kidogo. Eneo la Dennis Kibu pia hakuna mashaka, mwalimu anaweza akamsogeza pembeni Sako pale katikati akamtia Chama. Yani tuna kikosi
Kwamba anaweza akacheza Chama.
Sasa cheze kwa nini kaka? Na ndio maana nikasema Mtibwa ndio itakuwa timu ya kwanza kuteseka na mateso ya Clatous Chota Chama.
Semaji, tumalize tuzungumze na wanasimba. Kule hakuna viti vingi.
Kama wanaweza
mashabiki 2500 pekee ndio wanaruhusiwa kuingia katika uwanja wa Manungu.
Yes, mashabiki kama wanaweza kuja na viti waje navyo. Manungu ni kusimama kama tuna swali, kama wanaweza kuja na mikeka njoeni nayo. Hakuna viti Manungu, kwa hiyo ni vyema mkajiandae kisaikolojia. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa hakuna viti, unajua mtu akisimama muda mrefu anachoka. Kwa hiyo tumewaandalia package nzuri, burudani nzuri, dakika 90 zile wazione kama 20 tu, muda wote wa enjoy, na hilo linawezekana. Tutawapigia Spanish biriani, pira moja zuri tamu hivi, ili kila mmoja wa enjoy. Kwa hiyo tukutane Manungu Complex, tukutane Turiani. Naamini mashabiki wataenjoy kuiona Simba kwa mara ya kwanza baada ya miaka zaidi ya 20 kupita.
Nikushukuru sana semaji. Kesho lakini mazingira ya mvua mvua, wanasema Simba inachezaga kokote pale, kwa ni mvua huko ni jua huko, mazingira unayaona.
Hata akisema tukacheza juu ya bahari ya Hindi, we are ready.
Semaji lina maneno kweli kweli, hata mkisema mcheze juu ya bahari ya Hindi, Simba they are ready. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, tunadhaminiwa na K4S Security, Merere Sportswear, Vunja Bei, Robi Sportswear, GF Trucks and Equipment Limited. Mwenzangu ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Mpenja TV.